Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Taasisi ya Haki za Binadamu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDHRA leo hii imefanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya urais, katibu mkuu na sekretarieti nzima ya taasisi hiyo.
Kwa majina naitwa Nguli Isaac, ni rais wa Taasisi ya Haki za Binadamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tupo katika tukio la mkutano mkuu wa UDHRA ambao katika mkutano mkuu na ajenda zifuatazo. Moja ya ajenda ni ajenda ya uchaguzi mkuu. Ajenda ya pili ni ajenda ya kukagua na kutazama members wetu ambao tuko nao, wale active wale na wale ambao na passive wale, lakini tunachokifanya kwa pamoja ni kwenda kutazama mienendo ya memba wetu.
Akizungumza baada ya kupata ushindi, Cuthbert Frank ambaye ndiye rais wa taasisi hiyo kwa sasa, baada ya kupata ushindi wa kura 76
Kama human rights defender nitahakikisha kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinakuwa vipo against human right naenda kuvisimamia na kutaka haki za watu.
dhidi ya mshindani wake Elidius Ndekabura aliyepata kura 42.
Sankara, muasisi wa taifa la Burkina Faso, aliwahi kusema ili ufanye mabadiliko unatakiwa uwe kichaa.
Ameahidi kutumia nafasi aliyoipata kupigania haki zinazovunjwa katika chuo hicho na hata nje ya chuo.
Cha kwanza kabisa kama nilivyokwisha sema awali ni kuhakikisha kwamba nafuata misingi ya haki na sheria. Ndio. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nitaanza nacho ni kutoa elimu juu ya hizo haki zao. Kwanza wazijue haki zao ni zipi. Alafu pili, nitawasaidia kupata msaada wa kisheria kwa sababu tuna walezi wetu ambao ni mawakili pia. Kwa hiyo nitawatumia au kuhakikisha haki zao zinapatikana. Kwa swala la vyuoni, kiukweli kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa hayapo sawa, lakini wito wangu ni kwamba naiomba serikali kwa ujumla au utawala mzima kwa ujumla uheshimu hizi haki za binadamu na wanafunzi wapewe haki zao kama wanavyostahili.
Akizungumza na Watetezi TV, rais aliyemaliza muda wake Nguli Isaac ameweza kutaja baadhi ya mafanikio taasisi hiyo iliyoweza kuyafikia kwa kipindi cha uongozi wake mwaka 2019 2020.
Sisi taasisi yetu imejikita sana katika kufanya hiyo advocacy na sometimes kuchukua hata hizo hatua kama pale ambapo tutaona haki za binadamu zimevunjwa. Kwa mfano kwenye baadhi ya matukio ambayo yametokea, tumejitahidi kuwasilisha ubaro katika ofisi za utawala na kuambia msimamo wetu kwamba hapa hii haki imevunjwa. Kwa mfano kile kipindi cha wanafunzi waliokafukuzwa kipindi cha mikopo, sisi tulifanikiwa kukusanya ushahidi na baadhi ya taarifa tukaenda kuielekeza utawala kwamba kwa mtazamo wetu sisi tunavyoona hapa iko hivi, na tukawaomba wale wanafunzi warudishie, lakini walisema hili swala lisijadiliwe sasa hivi kwa sababu lipo katika disciplinary committee. Kwa hiyo tukawa tunaacha, tunasubiri disciplinary committee tufanye hivyo, lakini tunaendelea kutoa hizo advocacy kwa ajili ya wanachama na wanafunzi kwa pamoja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama hivyo tunafanya semina tofauti tofauti kwa watu kuambia nini madhara ya rushwa ya ngono na mambo ya hapa na pale. Taasisi ya asasi ya haki za binadamu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna partners wetu. Tuna wale watu ambao tunashirikiana nao. Moja ya taasisi hiyo ni THDRC, nyingine ni LHRC na taasisi zingine. Kwa hiyo katika uongozi wetu kitu ambacho tumekifanya, tumejitahidi zaidi kufungua mipaka na kutafuta more partners ambao watakwenda au tumeshirikiana nao na wengine watakwenda kushirikiana na viongozi wanaokuja. Kwa hiyo swala lazima la kutafuta na kujifungua tuko hivyo. Kwa mfano hata tatizo lilivyotokea, tatizo la mikopo, tulipeleka kwenye baadhi ya taasisi kama hiyo THDRC, LHRC kuombea msaada wa kisheria wale mandugu ambao walikuwa wamefukuzwa kwa sababu walikuwa wanadai haki.
Wanachama wa taasisi hiyo hii leo wamefanya uchaguzi kwa nafasi tano tofauti, na nafasi ya afisa miradi ikishikiliwa na Makunenge Samuel mwenye kura 42, lakini nafasi ya treasurer ikishikiliwa na Irene Msengi mwenye kura 77, nafasi ya publicity ikishikiliwa na Masanja Malimi mwenye kura 64, lakini nafasi ya katibu ikishikiliwa na Paul Stephen mwenye kura 57, pamoja na nafasi ya makamu wa rais ambaye ameweza kupata kura 97, na huku nafasi ya urais ikishikiliwa na Cuthbert Frank.
Zoezi zima la kuanzia mchujo wa wagombea mpaka uteuzi pamoja na usahili Yote yamefanyika kwa uwazi na tulitoa muda wa kutosha kwa watu wote wanaona kwamba wana sifa kuja kuchukua fomu na kuomba kugombea nafasi hizi. Kwa hiyo mpaka tunafika siku ya leo kwenye uchaguzi, mazingira yalikuwa sawa kwa watu wote, kuanzia mchakato wa kuchukua fomu, haki sawa kwa wote katika kusikilizwa wanapokuwa wanajieleza kwenye usaili, na pia katika upigaji kura, namna ya watu walivyopewa muda wa kujieleza, kuulizwa maswali, muda wa kutosha kujibu maswali. Nadhani kila mmoja aliridhika na tukio.